Israel, masaa kadhaa yaliyopita, Israel imeendelea kushambulia kwa makombora ukanda wa Gaza katika wakati viongozi wake wanaandamwa na shinikizo la kuwezesha kuachiwa huru mateka wanaoshikiliwa na Hamas miezi miwili tangu shambulizi la Oktoba 7. Kulingana na Wizara ya Afya ukanda wa Gaza, mashambulizi ya Israel ya leo yamewaua watu 12 kwenye mji wa Deir al-Balah, huku mashuhuda wakisema makombora yamelenga pia wilaya ya Bani Suhaila iliyo kwenye mji wa kusini mwa Khan Younis. Hadi sasa takwimu za wizara hiyo ya afya zinazoonyesha Wapalestina 18,800 wameuawa tangu kuanza kwa hujuma za Israel. Nchini Israel, kwenye waziri mkuu Benjamin Netanyahu ameshuhudia maandamano ya ndugu na jamaa mateka wa Kiisrael wanaoitaka serikali yake itafute makubaliano ya haraka kuwezeshwa kuachiwa kwao. Shinikizo limeongezeka hasa baada ya jeshi la Israel kukiri hapo kuwa limewaua kwa bahati mbaya mateka watatu wa nchi hiyo waliokuwa wakishikiliwa ukanda wa Gaza. Kwingineko, siasa Israel. Israel yagundua handaki kubwa zaidi linalotumiwa na Hamas. Jeshi hilo la IDF limeongeza kuwa handaki hilo limegunduliwa karibu mita 100 kusini mwa kituo cha ukaguzi cha Erez ambacho ni kivuko cha mpaka kati ya Israel na Gaza. IDF imelitaja handaki hilo kuwa moja ya nyenzo muhimu za kundi la Hamas ambalo hutumiwa kupitishia vifaa na bidhaa nyingine za wapiganaji wa Hamas kutoka Gaza hadi kwenye mpaka wa Israel. Msemaji mkuu wa jeshi la Israel Rear Admiral Daniel Hagari amesema hilo ni handaki kubwa zaidi kuwahi kuliona huko Gaza na kwamba fedha na muda mwingi ulitumika kulijenga handaki hilo. Jeshi hilo pia limeeleza kuwa limepata silaha nyingi zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye handaki hilo tayari kutumia kufanya mashambulizi. Kwingineko, Hamas yasema hawatashiriki upatanishi hadi hujuma zisitishwe Gaza. Hayo yameelezwa kupitia taarifa ya kundi hilo iliyotolewa Jumapili, iliyoarifu pia kwamba pande zote zinazoongoza juhudi za upatanishi zimefahamishwa kuhusu msimamo huo. Tangazo hilo limetolewa wakati maafisa wa Qatar, taifa lililojitwika dhima ya kuwa mpatanishi wa mzozo kati ya Israel na Hamas, wamesema wanafanya mashauriano ya pande zote hasimu ili kufanikisha mkataba mpya wa kusitisha mapigano. Inaarifiwa kwamba maafisa wa Israel na Qatar walikutana hivi karibuni nchini Norway kujadili kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas kwa mabadilishano ya wafungwa wa Kipalestina walio katika jela za Israel. Wakati hayo yakijiri, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limetahadharisha leo kuwa hali inazidi kuwa mbaya ndani ya ukanda wa Gaza kutokana na mapigano yanayoendelea. Shirika hilo limesema upatikanaji wa huduma za matibabu unasuasua hasa baada ya uharibifu uliofanywa kwenye hospitali kubwa ya Al-Shifa. Kwingineko, mwanadiplomasia wa Ufaransa ataka kusitisha mapigano Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna ametoa wito wa kupatikana makubaliano ya haraka na yatakayodumu kwa muda mrefu ya kusitisha vita ukanda wa Gaza. Colonna ametoa matamshi hayo mjini Tel Aviv baada ya mazungumzo na waziri mwenzake wa Israel Eli Cohen na kuongeza kuwa raia wengi wanauliwa kwenye ardhi hiyo ya Wapalestina. Mwanadiplomasia huyo wa Ufaransa atakayelitembelea pia eneo la Ukingo wa Magharibi amezihimiza pande zote kusitisha makabiliano, akisema kuwa hakuna atakayenufaika iwapo hali ya mzozo huo itazidi kuwa mbaya na kusambaa kwenye kanda nzima. Colonna pia amesisitiza kwamba waathirika wa mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israel hawapaswi kusahaulika, ikiwemo wale waliotajwa kuwa walifanyiwa ukatili wa kingono na wapiganaji wa Hamas. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.